Hata hizi Bible ni za nini? Hizi Bible ni za nini?
Simama hapa.
Hii ni Bible ama hata ni kitabu?
Ah unataka kuenda wapi? Ah simama hapa tuongee.
Hii
Unataka
Ngoja kwanza,
ni nini?
kwenda wapi?
unaona wife ananigonga bwana.
Hmm?
Ngoja kwanza ni.
Sasa si usimama hapa uongee.
Eh?
Unataka kutoroka, si ndio?
Ah, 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 ah.
Eh?
Baby, nani?
My dear, acha kukua hivyo.
Usiniite hivyo.
Wacha kukua hivyo.
Usiniite hivyo.
Over these 6 years.
Niachilie. 6 years za nini?
6 years
Tumekaa na wewe.
Unaweza kunimalizia mamangu.
Eh? Sasa kukunini huko? Si utulie hapa.
Imagine for 6 years.
Nipe simu bwana.
For 6 years. For 6 years tumevumiliana. Alafu mzee, hata unafaa hata kumaliza hata for 6 years.
Hi guys, welcome to Kito Smart KETV. Mi nimesema thank you, this is the first show on my YouTube channel since I was found. Mofa, thank you, pick up man. Bro, watu walinisaidia bro, mlinisaidia now tumerudi kazi, si ndio?
Turudi kazi. Turudi kazi. Saa hii siwezi kuacha, saa hii niko bamba tu bamba.
Uko na bamba tu bamba.
Bamba kama mbaya mbaya.
Mbaya mbaya, tuko na wewe hapa hivi.
Juu tukisema tuache hii kazi bro, unga tutatoa wapi?
Bro, aki tukiacha kazi, unga itatoka wapi?
Nyumba ya rent tutalipa aje?
Ati watu wanasema tuache, oh sijui wana comment. Hii kazi tunafanya hii kazi sababu ya kutafuta unga kidogo. Na hii ndio inatulipia kwa sababu huwezi ogopa kazi yako sababu ya mambo mawili matatu, kwa sababu hata watu wa stima pia stima inawapiganga.
Huwezi ogopa, huwezi kuwa fundi wa stima uogope ati sijui shock.
Haizi kupigwa na stima, si ndio?
Yeah, so tufanye nini?
So while we are here tumejaribu kutembea hii mitaa kidogo. Mova alisema leo tupige white.
Tuko smart but unakuwa rada, unaona mimi niko rada juu siku hizi tuko na maadui kibao.
White ye, juu ni siku ya maandamano. So Mova akasema tupige white tukuje tuone hizi maeria, tukaona tuone magari zinakuanga huku na je anatembea tembea yangu kwa anapata tu magari tunatingika, si ndio?
Tunakuwa na huku kuna makosa.
Sasa mimi nikaona mimi ni nani Kito after nime heal kiasi, mbona nisichangamke na kitu moja safi, kitu moja safi yenye yani I don't know, but my director, tumeona tu magari gari hapa hivi, tunataka tuangalie gari gani. Kuna kalori fulani kako hapa, hatuwezi angalia lori. Ukiangalia side nyingine kuna gari iko pale na nyingine iko pale.
Hiyo sijui hiyo nikidhani sijui inaitwanga Forester. Najua mataibu za magari. Bado nataka ni buy Forester.
So tunataka tuzorore one by one, tukitembea tuone hizi magari, tuone kazi zitakuwa na watu. Tukipata watu tunajifanya hizi ni undercover police.
Cover police. Lakini sasa hii kunyoa yetu tutasema si ni wale tumeingia juzi.
Yeah. Sisi ni undercover police, yani tumeingia eh.
Oh, like ma CID.
Ndio hiyo sasa.
Yeah.
Director, wacha tunataka tuangalie one by one. Lakini hii haina ubaya, juu hii imefunguliwa. Hebu tukuje. Director unaweza tufuata.
Direct mulika hapo naona kuna kiuno ya gari fulani.
Huko hivyo. Tufanye ama director aenda hivi.
But lori hiyo ni kaa ni lori.
Mimi kitu nashuku hiyo gari iko nyuma. Aenda aje? Eh? Shika hii pia nataka tuende na wewe. Aenda aje?
Na kuna hiyo gari naishuku, mbona tu iko mbona wasukume tu hapo ndani.
Hiyo imejificha sana. Na naona kama kuna watu huko ndani.
Ah, serious.
Si tuende.
Hey. Junior.
Junior tuende.
Junior to risk.
Umeiona from mbali?
Junior to risk. Ama tufanye
Junior tu risk ama? Ama tena nitajipata tena kwa mto. Lakini mimi siwezi.
to risk. So
Mova tuende. Sikiza bro, wewe jifiche eh.
utembe na hii direction, tumulike tukitembea hivi. Ona, mulika tukitembea hivi, usimulike hiyo gari direct.
Wewe jifiche. Wewe jifiche.
Wasielewe.
Junior jifiche.
Sasa kuja na hii direction. Kito.
Mova kuja unipe backup eh?
Venye tumevaa si watajua tu si ni undercover, undercover police.
Si ndio tunasema sisi ni undercover police, unaona tumevalia white. White white. Yeah. Sisi sasa tuko kwa kazi yetu hapa hivi. Hawa wako tu sawa, unaona wanaongea kutumiana pesa.
Na kuna gari mpya bro.
The problem is here. Unaona watu kwa hii gari.
Hebu tujifanye hapa tunapiga story kwanza bro. Usichungulie watakuja.
Basi.
Najua wewe kazi umezoea, mimi naogopa. Utapigwa risasi ilikuwa.
Lakini sasa ukiogopa utafanya nini? Kitu tunafanya si tuingie. Mova tuingie bwana.
Ah, kwani iko nini? Kwani
Junior unajificha, Junior unajificha.
jificha.
Enda kwa hiyo mlango mwingine. Si wamelaliana hawa. Tuwahara si wamelalia. Naona. Habari yenu?
Salama sana.
Salama?
Kabisa.
Nyinyi mnakaa kwa msitu, mnakunywa pombe?
Ah, si tuna enjoy tu hapa na kakoko kidogo.
Na wateremsha hii mira.
Tuna
Teremsha kio ya huko kiasi muongee na huyo mwenzangu.
so tulie kidogo basi tunini.
Mfanye nini?
Tulikuwa tuna enjoy hapa life kidogo.
Mna enjoy life kwa msitu?
Najua zingine si kwa msitu bwana. Si ni starehe bwana.
Kwanza nyinyi akina nani?
Unajua?
Haya.
Eh?
Hebu.
Na mbona mnafungua?
Au nafungua mlango.
Mnafanya nini kwa msitu?
Nini Magari napakiwa kule kuna space. Ni nini kwa msitu huku?
Hapana, si unajua kila mtu hapa ako na right yake bwana.
Yeah. Ako na right yake plus.
You know this is my car, this is my wife, eh?
Unajua mwenye unaongelesha ni nani?
So
Wewe mwenye
Mnajua mnaongea na nani?
hapana. Tulia tu kwanza. Unajua mimi ni mchungaji, si unaona hapa watu tulikuwa
Kuwa mchungaji si shida, sikiza.
Oh, mchungaji.
Tena babe, hao ni akina nani?
si ndio nashindwa na eh?
Kuwa mchungaji si shida.
Kwani ni vibaya kutulia tu mahali na hapa ni public place na
Eh, si ndio? Eh, hapa ni
Wewe unasema wewe ni
we are just having
public space
mchungaji na
good time.
kabisa.
unakunywa pombe pale.
Mkubwa, mkubwa.
Na kwanza first of
Itakuwaje?
This is for my wife.
all una
Hebu
This is not mine.
intrude. Na first of all una intrude kwa gari yetu.
niongee na mkubwa kwanza. Hebu niongee na mkubwa kwa
Hmm?
Hebu nisikie.
heshima, mtaharibu mapema.
Hebu nimsikie babe.
Mkubwa, how comes mhubiri apatikane kwa msitu? Mkubwa.
Si,
Kwani
Wewe ni pastor wa wapi?
mimi ni pastor bwana wa congregation.
hii ni msitu ya nani?
Congregation.
Eh, na nimebadilisha vijana wengi sana.
Haya, shuka tuongelelee hapa nje. Shuka
Ngoja kwanza.
Shuka.
tuongelelee hapa nje. Kama wewe ni pastor shuka.
Tulia kwanza. Tulia kwanza.
Babe, kwanza tunafaa
Shuka
Unaona,
kusue juu
tuongelelee hapa nje.
si,
Si utaniambia hapa wewe ni
ya kuintrude
unaona
pastor na una.
privacy yetu kwanza.
hii ni privacy yangu bwana.
Si wewe ni pastor?
Hmm?
Eh, this is my wife.
Huyu ni nani kwako?
Yeah, mimi
This is your wife.
Your wife.
Yes.
ni bibi yake.
So simshuke roho safi.
Wewe ni bibi yake. Basi shuka tuongelee hapa pole pole tu. Wewe huwezi kuwa pastor
Ngoja sasa.
Hatushuki.
Babe, sasa
Hebu kwanza
unaleta pombe hapa.
tufanye aje?
Shuka tuongee nani?
funga hii mlango.
Kuja tuongelelee
Kwani kuna
Kwanza mfunge hii mlango.
hapa kidogo.
nikuuliza kuna shida kwani?
Bas, hakuna shida, kuja tuongelee hapa.
Wewe
Hakuna shida.
Ni sheria gani imekutuma ukuje
si ufunge hii mlango.
Madam, madam utaleta
kuni ama
Shuka
shida.
unajua unaniambush
tuongelelee hapa. Si kuambushi basi. Shuka tuongee.
ama unataka maombi?
Unataka nikasirike?
Si ukaongea
Umesirika
Si
vizuri.
Imagine.
Nani?
ukasirika, si ukasirika, tulia kwanza nikwambie.
Hey.
Unataka nipite hiyo side? Hiyo side nyingine.
Usipite hiyo, ndio nakwambia.
Haya, kuja tuongelelee hapa nje.
Ngoja kwanza.
Sikuja tuongelee hapa nje nani?
Umeona niko na Biblia?
Unataka nikuharass?
Can you imagine? Na kwanza hata tulikuwa na meeting hata na
Hata usiniharasi. Eh.
Haya basi, kuja tuongelelee hapa.
venye tuko na mambo mingi ya church.
Na niko mambo mingi sana ya church.
Toka nani?
Sasa hebu
Mimi nakwambia toka, unataka
Sasa unaona.
Watu hawezi fanya
hebu kwanza
bro, kuja tuongelee
meeting yao
Hebu
hapa nje.
mahali
toka.
Toka, toka, toka.
wanatulia.
ngoja kwanza babe.
Sitaki maongezi, muongea sana,
Fanya hivi.
Kuja.
hebu toka.
Wacha kwanza nimuombee huyu juu anakaa ni kama ako na mapepo.
Toka tu wote.
Unajua siku hizi
Kuombea ni baadaye, hebu toka.
Hii dunia inakaa aje?
vijana wamekuwa
Hata
Harakisha.
wanasumbua watu sana hapa.
kutulia hata mahali kwa amani mtu hawezi
Toka wote.
Unajua
tulia.
Mova toka na huyo.
vijana mmekuwa mnasumbua watu.
Ah.
Harakisha.
Mova toka na huyo.
Eh?
Kuja.
Ati sijui mhubiri.
Adam, kuja hivi. Funga mlango kuja huko.
Babe, sasa hizi ni gani surely?
Hebu funga mlango vizuri.
Funga mlango kuja hii side nyingine. Kuja huko.
Hebu kuja hivi.
Tuone vijana
Kuja huko.
Usifanye hivyo utoroke.
wanatakaje.
Kuja hapa.
Yaani si
Simama hapa.
Na kitu yangu isipotee
tumetulia tu, tunapanga
Haya, kuja.
hapo ndani.
mambo zetu za church alafu
Kuja simama.
Umefunga mlango vizuri?
Simama hapa. Nini mnafanya kwa kuja usimame hapa.
Hebu harakisha, hebu simama huko.
Mimi na kwa haya.
You know this is my wife na mnaniharass vibaya sana bwana.
This is your wife. This is your wife.
Yes.
We ni bibi yake.
mimi ni bibi yake.
Oh.
Tumeona sana miaka mingi bwana.
Imagine.
Eh?
Mbona msiende mkae kwa nyumba mnakuja kukaa huko?
For 10 years, kwani
Ah, unajua kwa nyumba kuna joto.
Kuna joto.
Nikamwambia acha tuende juu tuko na mambo mengi ya church na tutaki watoto wa
Mmeoana miaka ngapi?
sasa tuko na 6 years.
6 years. Hii ni Biblia.
Eh, na watoto wawili. Hii ni Biblia.
Alafu hiyo ni nini?
That's Coke. Hiyo ni Coke soda.
Koka mpombe.
Eh? Hiyo ni soda.
hiyo ni Coke.
Eh,
Msichana wewe. Wewe unaenda kanisa wewe?
Ona venye amevaa.
si ndio?
Hebu director,
Sasa naendanga kanisa aje na
Kwani
unamulika vizuri.
nioleka na pastor, tunashindanga kwa church.
Wewe ni director unamulika ati huyu ni bibi ya pastor.
Hmm?
Anyway, inaweza kuwa bibi ya pastor.
hebu fa
Haya, nataka mniambie mnafanya nini hapa sasa hivi?
Okay, hapa tulikuwa tuna relax. At least tuna share neno la Mungu kidogo. Yeye akikunywa kakoka.
Akikunywa kakoka.
Yes.
So nataka
Director, naweza kuomba tu wasonge hapo.
Alafu mkakuja mkaingia kwa
wasonge hapa.
Wasonge.
gari yetu bila hata
Director anasema msonge hapa tuongelee hapa kidogo.
Na mnatusumbua ni kama mtatulipa
Ai!
Sikuwasumbua.
Si ati kuwasumbua.
ama mtatoa sadaka ama namna gani?
Haya, tufanye hivi. Haya. Director ni hapa ama tusimame hiyo side nyingine? Sababu ya jua. Tusimame huko, hey, jua inamulika. Kuja msimame hapa. Mimi ndo naongelesha nyinyi mnakuja hapa mnafanya mambo yenu.
Kama tuna nini? Kwanza.
Simama hapa wewe.
Hebu kwanza. Wacha kuharass kwanza.
Nataka usimame hapa. Mimi ndo nakwambia simama hapa.
Nataka nikwambie vile neno linasema.
Wewe kuja usimame hapa.
Ngoja nikuonyeshe vile
Simama hapa.
Unajua wahubiri mnakuwa na
neno linasema na
Ni mimi
mchezo.
nini.
unatolea Biblia?
Hebu msomee kwanza verse.
Wacha nikuonyeshe kijana, unajua tumeconvert vijana wengi kama nyinyi kwa wakawa wa Kristo bwana.
Wanafaa waokoke, yeah.
Nipe hiyo mic nyingine hao nielezee mambo yao.
Naona tuna nini? Acha
Wewe ni bibi yao huyo?
Mi ni bibi yake.
na ukumbuka
We've been married for John 10:10 kwanza.
Kitabu gani unajua kwa Biblia?
Tuanzie na hapo.
Inasema nini? Inasema nini? John 10 inasema nini?
Acha kuelezea. Acha nikifunga.
For God so loved the world that he gave his only begotten son, that whoever believes in him, na wewe hata unafaa believe kwake, shall not perish but have everlasting life.
Ehe. Amen. Yes. Kabisa. Eternal life. Na ndio hiyo sasa vijana siku hizi hawataki.
Yeah. Hmm?
Vijana hawataki.
I can read John 10:10 ndio hiyo.
John 10:10 soma.
Inasema for God so loved the world that
Iko wapi? Nionyeshe so God
Hapa,
kwani
loved the world.
hapa.
wewe
Wewe huoni?
Iko wapi?
uoni hii ni John 10:10.
Si nimeona John 10:10 imesema the parable of the what?
Wewe sasa
Hapana, hapana.
Wacha kunidanganya nani?
Wewe unasoma vitu
unaona, hebu kwanza tufanye hivi.
Wacha kunidanganya hapa.
Hebu nishikie hii.
Mnanidanganya?
Nataka kumuombea kwanza.
Wewe ni
Hebu muombee kwanza.
Nataka kukuombea Mungu akupatie neema. Kwa sababu una handle wazee vijana vibaya sana.
Haya, sasa hata mimi ukiniombea sina shida.
Eh? Mimi
Hatuwezi kataa maombi, si ndio?
Maombi hatuwezi kataa.
Haya, but tukimaliza maombi si tunauliza.
nataka upige hapo magoti nikuombee ndio Mungu akusaidie.
Haya, leta kitu, mimi nitapiga magoti uniombee.
Kwa sababu unajua umeniharas sana.
Lakini nataka mniambie, mwofa tafuta kitu hapo.
Eh?
Kama unataka kuniombea mimi sina shida.
Director, tunaweza ombewa na hapo, unaona pako smart.
Umeniharas. Ama hapa, songa hapo kwa
Naweza piga hapa magoti mniombee.
Unajua hakuna mahali Mungu hawezi bariki mtu.
Ongea na huyu.
Unataka nipige magoti hapa?
Hapa.
Simame nyuma yako.
Haya, niombee haraka haraka tukiendanga.
Haya, amini amini. Baba, katika jina la Yesu ninaombea kijana huyu, mfalme wa adhabu, ya kwamba Jehova unaenda kumuguza.
Yes. Amen. Yes.
Oh, Roho wa Mungu anasema kijana uache pombe, kijana uache pombe.
Mm. Mm. Mm.
Nasikia Roho wa Mungu akisema, anasema ukweli.
Mhm. Yes.
Huyu mtu babe, nafikiri anataka nini?
Bro, waacheni kunibeba.
Ngoja kwanza,
Ndio
Ah, nani?
unajua si unaona sasa mapepo, ona mapepo sasa.
Wacha kunibeba ufala, sikiza, hiyo ni ufala mnanibeba. Madamu nikuulize, sitaki kunibeba ujinga hapa.
Yeah.
Fanya hivi, uko na simu yako?
yani hata unakosea heshima mtumishi wa
Unaona
Ah ah.
Mungu.
mchungaji.
Yaani unaniuliza aje ati kama
Director,
Unakosea heshima mtumishi wa Mungu.
ah ah, nani?
Unakosa heshima mchungaji.
Sikiza. Unasema wewe ni bibi ya huyu?
Wakati roho hata inanena,
Wewe ni
Katika jina la Yesu.
unamkosea heshima.
bibi ya huyu.
Katika jina la Yesu, hiyo
Sikiza.
Eh?
nimekataa.
Wewe ni bibi ya huyu.
Ndio maana vijana siku hizi mnaona
Madamu unaitwa nani? Unaitwa nani?
Huyu ni bibi yangu.
Unaitwa nani jina?
Ona sasa.
Naitwa Kathy.
Unaitwa Kathy. Unaitwa nani?
Naitwa Moses, Pastor Moses kwanza, Pastor Moses.
Moses. Haya, umesema huyu wewe ni bwana bibi ya huyu.
Bibi yake.
Kabisa.
Huyu ni bwana yako.
Eh.
Haya, leta simu yako.
Sasa
Ya nini sasa?
Bring your phone.
simu tena.
Ya nini? Simu yani mara ya kwanza mmekuja mkaingia kwa gari
Mnajua tutasumbuana hapa hivi.
waambie wakifika hapo utaniita.
yetu bure.
Nani? Nipe simu yangu.
Unajua mumeingia
Mnataka kujua,
Mkaingia tu,
kwa gari
sikiza, sikiza.
mkaingia mkatupata tukiwa starehe zetu.
mkatuambush. Hata hamwezi jua tulikuwa tunafanya nini.
Ndio mtajua
Sisi hata
Eh?
nafanyanga na undercover.
hatuwajui
Na
Mova,
Sasa fanya hivi.
mimi
wacha tuwaitie DCI.
Ita DCI.
DCI ya nini?
DCI gani?
DCI wetu. Wewe ngoja.
Babe, wanataka tu simu.
Who is
Ita
Siwapatie simu badala ya
this?
sasa tuone sisi na DCI
nini? Badala mfanye okay, haya vijana
Wewe ngoja, wacha
akifika hapa.
sasa sikiza vijana.
niwaitie. Nyinyi mnataka
DCI gani?
Vijana sikiza.
Hakuna DCI.
mnaleta tabia mbaya kwa msitu hapa.
Tabia mbaya gani?
Vijana simu
Yani kukuja kutulia hapo hivyo tukipanga mambo
kuna
Wewe ngoja.
zetu, hiyo ni tabia mbaya.
simungoje za vijana niwaelezee basi niwaambie
Kwani tabia mbaya ni nini?
Sikiza.
kama ni simu basi nawapatie. This is my wife.
Babe, ona
Leta simu yako, sitaki mnisumbue hapa. Leta simu na make call here. Leta simu yako, sitaki unisumbue.
Simu yangu inafaa ifae nini? Mimi sitakupea simu.
Oh bro.
Dani, leta simu yako.
ni sawa.
Sitakupea simu.
Sitaki unisumbue.
Piga mkubwa. Piga mkubwa.
Chill kiasi, chill kiasi baba.
Nimpea
Leta simu yako, leta haraka.
Unampea kwa sababu unampea simu kwa nini?
Leta simu yako. Nataka kuconfirm kama wewe ni bwana yake.
Si yes, yeye ni bibi yangu.
Kwani simu imejiandika mimi ni bibi yako?
Yeye ni bibi yangu.
Nani?
Yeye ni bibi yangu.
Tusisumbuane.
Yeye ni bibi yangu.
Tusisumbuane. Leta simu yako nani?
Sasa hawa watu wanataka ni nani?
Acha angalie, acha angalie.
Leta, si ulete yako.
Ama tuingie kwa gari sisi twende.
Mova. Bro, unajua nitakuitia gari hapa saa hii nani?
Uingie uende wapi? Uende wapi?
Tuingie kwa gari sisi twende. Twende shughuli zetu sasa juu nasikia ni kama mnafanya
Nitakuitia gari hapa saa hii.
Bro, unajua tukikuwa
roho wa Mungu hata
Tulia,
serious
ana nini.
Bro, unajua
utafurahia.
tulia basi. Amesema anataka simu yako, amesema anataka simu
nikiwa serious hapa utapumua, si ndio?
Ndio na kwa wewe
zetu, si ndio?
Bro, nikiwa hapa sawa.
umempea simu ni sawa.
Ah
Wacha angalie.
Wacha
ah, wacha nipige.
Kwa sababu simu ndio imejiandika mimi, kwa sababu simu yeye kulingana naye anasema simu
afanye hiyo kitu anataka. Unataka namba ya nani ama nini?
Unajua huyu bro wewe kichwa yako ni ngumu
ndio itasema kama mimi kama ni sisi
Vile
sana.
kama we ni bwana yangu.
nimekusave ama
So instead of mambo mingi, wacha angalie kama simu ndio
ni nini?
Eh.
imejiandika si ni couple. Simu ijiandika si ni
Eh, si ndio?
Hebu tuone.
couple. Sasa sisi simu ndio
Toa yako. Toa yako.
Hebu tuone kama ita nini.
itakwambia ama ni sisi tutakwambia?
Nakwambia toa yako.
Si ndio nasema
Ah,
Toa simu.
hebu piga simu yangu uone amesave nani.
Toa simu yako. Sikiza bro, sina haja na hiyo.
Amesave my husband.
Sina haja na hiyo. I just want to confirm kama wewe ni pastor wa ukweli ama pastor muongo. Toa simu yako.
Mimi ni pastor wa kweli ama babe unataka kusema nini?
Afande.
Yes, habari.
Habari yako?
Nzuri sana.
Niko na watu hapa wananisumbua hapa kwa msitu.
Ah,
Sijui ni nini wanafanya.
Mimi ni pastor.
Wacha mimi ndo naongea.
na tumekaa
Sijui
Mimi ni pastor.
miaka 6.
afande nitumanishie gari moja hapo na askari wawili.
Kwani tunaweza wana babe kama
Tunaweza ona
Na mtanyamaza.
Naomba afande. Unanipata?
sawa.
Eh? Unanipata?
Eh,
Nitumanishie hapo gari na askari wawili.
nafikiri
sawa.
hawa vijana inafaa tuwapeleke kwa church.
Nitumanishie. Nani, leta simu yako ama
Inafaa
tunahitaji maombi.
leta simu yako ama ukujiwe saa hii.
tuwapeleke kwa church katika jina la Yesu. Na nitawapeleka church.
Nani? Unajua tunasumbuana.
Nitawapeleka church.
Amesema anaitwa nani huyu?
Eh? Mimi naitwa Pastor Moses.
Anaitwa Pastor Moses.
Aya, leta simu yako Moses, leta.
Yes. Ngoja kwanza, ona sasa. Unataka kunipora.
Nani, leta simu yako iko wapi?
Unataka kupora mchungaji. Babe, hawa watu sasa wewe.
Mpatie tu, mpatie, mpatie babe.
Simu yako iko wapi nani?
Okay, after giving them nini ita happen?
Leta simu yako haraka haraka. Iko kwa gari ama iko wapi?
Mpatie, mpatie tu, mpatie tu,
Bring your phone. Bring your phone.
After giving them now, ngoja kidogo.
mpatie tu. Hii hata ni free kwa, hata ina password.
Hebu ni kidogo tu.
Hauna ana simu nyingine ni yako dogo?
Ana ingine tunatumianga.
Sis.
Kwani si bora tu simu?
Ngoja kidogo kwanza. Ngoja kwanza kidogo.
Kwani unataka simu inakaa aje?
Shika hii hapa, shika hii hapa.
Hebu ni kidogo tu. Kidogo babe tulia.
Hii mambo yenu nataka. Hamna simu nyingine kwa Mova.
Babe tulia kidogo.
Hizi
Hawa watu
Ni simu.
ndizo simu tuko
wanaweza kuwa na
Hii
nazo.
simu nyingine kwa gari. Hawa watu ni wakora.
ni simu.
Confirm kwa hiyo
Kidogo tu.
Hao watu
simu yako.
Kidogo. Kidogo tu.
Unaweza kuwa na simu nyingine hapo kwa gari, Mova, confirm hiyo side nyingine haraka haraka.
hawezi kosa hao.
Angalia huyu jamaa anaweza.
Niko tu na hii.
Sasa hizi ni mambo gani?
Huwezi
Yaani mtu hata hawezi kuja hata
We na uchunge nini?
confirm hapo.
atulie.
Kuna nini hapo? Kuna hebu kidogo.
Bro, nakuomba leta hii simu yako.
So kuna kitu naangalia hapo.
Leta hivi alafu tu confirm hiyo nyingine.
Kuna
Ah ah. Leta simu yako. Ona, umeficha ingine kwa gari hapo unaanza kusema ati ni nini?
mnanyang'anya mpaka ya mchungaji. Hii ni yangu private ya kazi hiyo.
Oh, private.
Oh, sasa hiyo private ndio tunataka.
Madam, kenye nataka kuomba, nataka tusome niangalie hizi message zenu.
Hii ni yangu ya kazi.
Na kwani
Sasa unaangalia message ndio message ndio zitakwambia si ni couple.
Nataka niangalie message ndio nijue. Haya, weka password simu yako haraka haraka.
Ah.
Kwani bebu uliwaambia wakuje wa
Nishikie hii.
Mi hapana, hata siwajui, nimewaona tu saa
Weka password haraka haraka.
Fanya
hizi.
unafanya undercover
hivi, weke
Weka password
man.
password.
haraka haraka.
Ama mkuu tuwaitie hapa mkuu.
Nafanya undercover man.
Weka password haraka haraka. Umemsave nani?
Habi.
Nimemsave Habi.
Umemsave Habi? Acha tupitie mbio. Nani ako na mic? Nipe hii mic. Umemsave Happy. Hii ni jina yako? Kuna Ann Happy nimeachana nayo.
Eh.
Habi. Kuna Moses Bike. Moses Bike ni nani?
Huyo ananifanyanga kazi.
Anakufanyia kazi. Kuna Ann Kuzo, kuna David Kuzo, kuna Gift, kuna Big Sis, kuna Kabesti, kuna Mam, kuna Eric Eric. Eric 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 ndo nani?
Eric ni aliokoka juzi akakuja prayers tukamwomba.
Akakuja prayers. Aya, angalia hapa teketeke.
Oh, yule kijana.
Yeah.
Yule oh.
Aya, weka hii. Just want to save time on this one.
Huyo kijana tu.
Nyinyi mnaanza hapo kutuletea mambo yenu hapa ati oh sijui nini nini.
Sasa nyinyi mna nini?
Watu wangu tuko kwa direct messages na wanaendelea kwa record. Please accept or install the internet.
Si ni Airtel.
Congratulations have.
Sio tu ni ya Beba, kuna shida gani?
Kuna
Eh, kwani
nyinyi cheka cheka.
Ah, kuna shida gani shuali?
I try to call you.
unasema mpaka za Airtel
Mpaka za
Please call me.
kama zile.
Airtel. Aki, the devil is a liar.
Ni unaingia hata hapo ya Hustler Fund hapo unaona.
Kuna mtu amekutext hapa akakuuliza habari sizi, unaitwa nani? Unaitwa nani?
Naitwa Kathy.
Kadhi akakuuliza habari bro, nataka sasa tuelewane. Nataka tu confirm kama bibi yako ako loyal kwako.
Yes, yeah.
Sawa? Na we kama uko loyal kwake.
Kabisa.
Si tunaaminiana kwanza, hata
Sikukulalia tu hapa. Mnaaminiana.
Wewe unasema vibaya kijana bwana.
tumefanya hata harusi, tumefanya hata harusi hadi kwa church na nini.
No. Eh, tumefanya.
Ah.
Mimi ni
Hakuna venye babe anaweza ni cheat.
So you mean unaamini bwana yako?
anointed man of God.
Namwamini 100%.
Anointed man of God.
Mm?
Hmm?
Bwana
Anointed.
Na most of the time tuna spending time na yeye kwa church from Monday to Sunday.
I'm the anointed. Eh.
Monday to Sunday.
So hata leo tulikuwa tukitoka hapo tunaenda church.
Monday to Sunday. Na hata leo, si ndio tumekuja hapa na after hapa ni church.
Yes.
Unatoka hapa mnaenda church.
Yeah.
Haya.
I'm the anointed man of God.
Sawa.
Kuna mtu amekutext hapa
Kabisa.
Sijakata.
akakuuliza. Kuna mtu amekutext hapa kuna unsaved number here amekuuliza habari sis, ukamwambia niko salama.
Eh, I'm the anointed man of God. Eh?
Akakuuliza mama anaendelea je, ukamwambia ako salama. But hope umeenda kumuona penye yako. Ukamwambia nimetoka kwa nyumba saa hizi mama ako fiti. I hope atapona. Kwani mama yenu ni mgonjwa?
Eh, kwani mlikuja kusoma messages zetu tena?
Mama yako ni mgonjwa?
Mnasoma messages zetu bwana namna gani?
Mamangu ni mgonjwa na actually amekuwa mgonjwa for the last, sasa hii inaenda miezi 6. Yeah, so
Miezi 6. I think tumekuwa huko la juzi akiwa bado anaendelea kurecover.
Miezi 6 amekuwa mgonjwa. Anaendelea kurecover.
Eh,
Mama ni mgonjwa.
yeah.
So unaona tutasaidiana hapa.
amekuwa mgonjwa.
So mimi ndawapea 5000 5000 mpeleke mama hospitali, si ndio?
Ah, that's si ndio hiyo.
Sawa sawa, thanks.
Hapa amekuuliza akakuuliza umefika wapi, ukamwambia umepata? Ndio, nimefika. Mnaongea nini hapa? Sina cause hadi credit, ukamwambia hadi hauna credit.
Eh.
Credo bamba, Sioni kitu kiko hapa kibaya kibaya. Hapa kuna
Nimekwambia we are servants of God.
we are servants of God.
Sisi ni watumishi wa Mungu.
Tupeleke kwa WhatsApp. Tupeleke kwa WhatsApp haraka haraka.
Kwani tutashinda hapa na unajua tuko na shughuli mingi.
Tupeleke. Unajua tunafanyanga na hao maaskari kazi. Unaona maaskari wako pale?
Magani?
Tunafanyanga na wao kazi.
Oh.
Unaona mpaka wananisalimia wananijua, yeah.
Oh.
Hilo kuna Kelvin R, kuna hello, kuna hi, kuna hi tu.
Haina shida.
Hapo tunaangalia na wewe usave watu majina. Dennis Mboki, kuna
Lakini si unajua ukiona tu message utajua.
Najua ni
how much do you?
Mimi
nani.
Huyo akamuuliza how much do huyo ameuliza hapa hai ni aje?
najua.
Mamu anataka pesa ngapi hospitali? Wewe ukamwambia mamu anataka hiyo pesa ni mingi kwa sababu pia bwanangu amejaribu na hajapata. Sijui itakuwaje. Mungefanya msaada hadi mtusaidie mamangu apone.
Wewe ni Deno. Wewe ni Deno lakini ulikuwa
Ndio no.
Sababu naona ni kama mamangu life yake iko in danger.
unauliza nini?
Sijajua shida iko wapi. Kamwambia tulienda hospitali lakini amekuwa mgonjwa.
Mama amekuwa mgonjwa bwana.
Yeah, sana.
Amekuwa mgonjwa. Amekuwa mgonjwa for some time.
Tumeenda hospitali lakini ugonjwa haipatikani.
Unaona tunasaidiana mkubwa.
Tumeenda hospitali lakini ugonjwa haipatikani. Huyo akamwambia kila kitu itakuwa poa. As long as tumweke kwa maombi, kila kitu itakuwa poa. Huyo akamwambia Bwana asifiwe.
Na tunamuombea.
Huyo akamwambia Bwana asifiwe.
Sana.
Tunamuombea sana.
Ni mama yako kama mama ya huyu?
Ni mama yangu.
Mama
Ukajua venye tumekuwa tukifunga
Oh, mama yako.
huyo ni mother in law, huh?
na kuomba at least apone.
Kabisa. Huyo ni mother in law.
Mama ni mgonjwa.
Mother in law.
And he has been very supportive by the
Sasa tuseme kwa hii relationship yenu huwa mna survive aje? Yani it's like challenges ni kama gani?
Kiaje tuna Okay, challenge tu nafikiri ni hiyo ugonjwa.
Huwa mna challenges zenye mko nazo? Ni ugonjwa tu.
Ni hiyo ugonjwa. But hii mambo ingine inaenda vizuri.
But mambo mengine yanaenda vizuri. So you mean you love each other?
Kabisa.
Yeah, we love each other. Kama ni challenges as a couple, As a couple huwa tunapitia challenges like any other couple, but tunaomba inapita, unaona, tunavumilia, but sasa
Kabisa 100%. Nimekwambia mimi ni mtumishi wa Mungu. Lakini tuna solve nini? Tuna solve
Mko
temptations zenye zimekuwa saa hizi, ile changamoto kubwa imekuwa ni hiyo ugonjwa ya mama.
Ya mama.
It has been very stressing.
I think ongea na wale nikawa wanakuita.
Yeah. It has been very stressing for us, inatu affect hata kwa mambo mingi.
Hii simu yao ukitaka director.
Hiyo na leta.
Yeah, inatu affect sana, lakini babe, tumekuwa tukiomba, let's hope Mungu atafanya miujiza, mambo ikuwe
Tumekuwa tukiomba na Mungu atatenda.
Okay, naweza tu waruhusu maybe mwambiane maneno matamu hapa hivi.
sawa tena.
Nimefeel pain yenu. Kama tu mnaweza ambiana maneno matamu kama mama ni mgonjwa.
Kabisa.
Bro, take your time, mwambia mama kitu safi na pia madam mwambie kitu safi. Naomba tu. Acha niwapee time.
My dear, vile tulikuwa tumepromisiana ile wakati tulioana, I still love you. And that's why huwa anachukua time yangu na financial yangu kusupport mama apone.
Yeah. Apone.
Na hiyo isifanye ati tunakuwa tunajiuliza ati tunaona Mungu anaweza kuwa amesababisha mama akonjeke ndio at least tusonge mbele. So sisi tutasaidiana hivyo, na mimi nakupenda sana, napenda familia yenu kabisa.
Sure.
I still love you so much.
Hata mi nakupenda babe, na appreciate zile sacrifices zenye wewe unafanya, at least unanitoa nje somewhere out of reality zenye tunapitia.
Yes.
Hiyo way inanisaidia sana juu unajua napenda nature, unajua venye napenda nature.
Kama hii ya leo. Kama hii ya leo, yes. Kabisa.
So babe, chenye naweza kuambia is that I love you, I always love you, I trust you. I know there's nothing that can come between us. Nakupenda sana and you know babe, I really love you babe.
Amen. I love you.
So yeah.
I love you so much.
Sawa, umemaliza?
Yes.
Okay, wacha tumalizie kwa sababu pia sisi tuko na haraka.
Tuko sawa.
Kata dakika tu 5 tutakuwa tumemaliza.
Yeah.
Sasa tulikuwa tumeendelea kusoma hii yako, ni kutulia tu, alafu kuna morning, morning tu. Bro, acha niandike kwa jina babe, tuone kama madam wako anaweza kuwa anakucheat, si ndio?
Kama tu
I thought hii imeisha.
Ah ah, hatukuwa
Bado
hebu tuone.
tumemaliza.
anatushuku.
Hatukuwa tumemaliza.
Lakini tuna
Tumeona kwa kanisa, kwa kanisa.
Kajina tu babe. Ulikuwa umeandikia huyu kamwambia, si huyu. Ulisema huyu umemsave nani? Habi.
Habi.
Poa sana nayo. But kuna mtu hapo umemuita babe. Oh, ni dem. Pia tumemtumia picha.
Babe, nikiongea na my friends pia nawaita babe, darling, but
Yes. Nilituma tu.
And
Lakini mnapenda, nimeona
marafiki.
but haina
unapenda raha msichana.
Si raha.
kabisa. Unajua hii raha ni hapa duniani.
Hapo uko Mombasa?
Tena lazima.
Mbinguni hakuna raha.
Ako Mombasa, ako Mombasa.
Lazima
Mbinguni hakuna raha, ni hapa tu duniani hapa.
Mbinguni hakuna.
Yeah.
Sasa hii simu, hebu tuone kuna
Unajua lazima tuenjoy kidogo life hapa.
Tena si vibaya kwenda kujienjoy, like leo umekuja umetupata na babe.
I'm good here, I'm good too, and you? Where have you been?
Tumetoka mbali.
Ah, lazima tujienjoy.
Wacha tuandike na kam.
Tumetoka mbali sana.
Na kam. Usimalize na kam. Wala na kam usinimalizie, iko fiti na kam kulipa. Sio ni kitu ingine.
So unaona?
Niko sawa.
So unaona?
I love you.
Ah, bro, confirm hii simu.
That's why I love you. That's why I love you. That's why I love you.
Confirm hiyo simu.
So unaona?
Iko sawa hiyo.
Confirm mali uja confirm hata kama tunamalizia
Ai.
Hebu ndio.
malizia. Confirm ndo utuwekee pin kwa hii.
But hii simu nimekuwa nikishinda nayo sana hii.
Umekuwa ukishinda nayo. So mnatumia njia.
Yaani simu yangu ni yake, yake ni yangu
Okay. So saa
Simu yangu.
eh.
hizi tuseme mama ako wapi?
Mam sahii ako kwa nyumba juu alitolewa hospitali jana. Natulia tu hapo hivyo
Ako kwa nyumba.
Unataka
Nataka
akikunywa dawa.
oh.
uniwekee pin ya password yako, ha?
Ni dawa tu anakunywa na by the hata tulikuwa na plan ya kwenda kumuona kesho, so yeah, ako kwa nyumba.
Toa bibi yako kitu anamtembea, ha? Ako kwa nyumba. So mimi nimekuja tu kuwahara, si ndio?
Bana.
Najua hii msitu watu wanajifichanga hapa wanafanya mambo yao yenye si ya ukweli.
Unajua na ni ukweli na Mungu hapendi, Mungu
Mungu
Na Mungu
hapendi.
hapendi,
Mungu hapendi hiyo
hapendi God,
hatuwezi fanya hivyo.
kitu kabisa.
Mungu hapendi.
Ndio hii.
Sasa umeweka. Madam tutaanza na wapi? Ameweka, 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 ameweka.
Anza mahali popote.
Mahali popote tu.
Na iko sawa.
Wacha tuanze na direct calls.
Iko sawa.
Umemsave nani?
Ah, nimesave my wife.
Umemsave your wife. Yaani mnaseviana happy my wife.
Yes, my wife. Kabisa.
Happy my wife.
Eh, si ndio?
That's
Hai.
Hii namba ni yako?
Yeah.
Okay, hapa hivi kuna direct messages, kuna WhatsApp, kuna mom, kuna sis, kuna big bro, kuna Lilian Fake Client, Ken, kuna 94, kuna nini?
Niko nazo mata. Hii time inaenda sana bana.
Inaenda sana.
Kuna mama na dakika tu tatu, dakika tu
Si tunaweza
Uharakishe, uharakishe juu.
tatu. Hii ni ya mwisho, niko dakika tu tatu.
Unajua tunafaa kurudi meeting.
Tuna
Only 3 minutes nawaomba tu. Kuna mama Akinyi, kuna Dash. Majina ziko hapa.
Ziko sawa hizo.
Ama Akinyi ni mwenye anakujanga kutufulia nguo, huyo ana shida.
Huyo anakuja kutufulia nguo.
Ndio anawafulianga. Na hii simu yako haina password kwingine, si ndio?
Ah.
Juu nimeingia
Ah, hizo iko kwingine hakina.
Kuna Humphrey, kuna Madhao, kuna Skyshi, kuna Mo.
Madhao. Ule ni ule rafiki yangu.
Skyshi ni nani? Alafu kuna mtu ako hapa anajiita ni unsaved number, amekuuliza ulifikaje? Hebu nisaidie na hii ndio.
Nikwambie.
Alikuuliza ulifikaje, ukamwambia nilifika salama. I think kila kitu inaendelea fit, ukamwambia ni unsaved number.
Kabisa.
But bro, we unaona hii deal itakuwaje? Ukamwambia deal itakuwa fiti. Akakuuliza I think ulipata pesa zote. Ukamwambia pesa zote nilipata, lakini bro bado mambo inaendelea kujipa kidogo kidogo.
Ule ni yule jamaa alikuwa atuletee viti huyo.
Alikuwa amewaletea mambo inaendelea kujipa kidogo kidogo.
Oh, yeah.
I think mom saizi condition yake iko venye ulikuwa unataka. Ukamwambia bro, lakini nyinyi mliniangusha kwa sababu hakuna venye mtahitaji niwapee kila kitu kutoka kwa mom in law, alafu nyinyi mnaanza kuniangusha kunipea pesa kidogo. Ni biashara gani mnafanya ya pesa kidogo na mama?
Ah, hiyo Hiyo tu.
Babe, ni biashara gani na mother in law?
Ule nafikiri.
Mamangu.
Umesoma hiyo message vizuri?
Si ndio?
Kabisa.
Madamu pia unaweza nisaidia kusoma.
Message.
Yeah. Babe, ni biashara gani mlikuwa mnafanya yenye yenye ina involve mamangu?
Hiyo ni Hiyo labda tu. Hiyo labda tuongelee kwa nyumba.
Ama uko na mother in law mwingine?
Ah, ni huyo tu mama.
Hapana,
Aya.
Lakini
tunaongelea uko na mother in law wangapi babe?
Aya.
Ni huyo mmoja tu mama yako.
Wacha niendelee kusoma kidogo madam.
Huyo mama yako.
Ukamuuliza what do you want? What do you want?
Ama ni mimi na overreact ama na overthink?
Ah, usi overthink. Iko tu sawa. Hii tukifika kwa nyumba utajua ni biashara gani.
Hakuna story ya nyumba. Mother in law ni wangapi?
Si unajua sasa hapa saa hii tuko nje, unaelewa, na leo tunaenda church na usinini sana, usishushe sana.
But ni biashara gani?
But
Ah, mimi nataka kuelewa saizi.
So mwambie ni biashara gani before hata wewe ndio una waste time.
Ni biashara gani hiyo mlikuwa mnafanya?
Mwambie ni biashara gani mnafanya.
Okay.
Before niendelee kusoma ni biashara gani?
Ni ngumu kueleza hapa.
Mwelezee bro, this is your wife.
Sasa
Mwelezee haraka haraka, wewe ndio unatuchelewesha.
We've been through a lot na hakuna kitu siwezi handle after kusikia as your wife.
Mwelezee haraka haraka before nimalizie kusoma hizi message.
So niambie tu saizi.
Si mwelezee tu ni biashara gani tumalize hii mambo haraka haraka tuende. Hata kuna watu pia tunachelewesha wako hapa.
Ni vile Ni vile tu kumekuwa na challenge fulani ya pesa. So huyu jamaa alikuwa amesema tuweke condition fulani kwa mama ndio tuokoe mama at least
Ndio muokoe mama ama?
Condition gani hiyo?
Condition gani?
ya kutafuta tu pesa bibi.
Kutafuta tu pesa. Sawa, haina shida. Kama sasa huyu mtu kuna haya, juu kuna pesa wametumania hapa.
Sasa
Okay, mimi umesikia akisema aje? Mi the deal was 7.8 million but you received a half of the money. Huyo akamwambia yes, I received a half of the money but when will I get the balance? Huyo akamwambia when will I get the balance? Huyu ndiye akamuuliza. Huyo akamwambia balance tutaipata when the mission is done. Huyo akamwambia lakini si tushaanza process.
Mission gani?
Huyo akamwambia si tushaanza process. That is the last text. Si tushaanza process. So umeona? Haya.
Process gani babe?
sasa hebu tuone
Process gani?
I think that is the last nini. Bro, tufungulie WhatsApp. Na tukiingia WhatsApp I think
Babe, ni process gani? Hii message inanichanganya, iko na vitu mingi
hii nini
nafungua the same same text.
sielewi.
Sasa ndio nilikuwa nawaambia hapa, mnajificha tu hapa lakini hamjui mambo mko nayo hapa.
tuta nini? Na
Yeah. Huyu jamaa amekuwa amemsave nani?
tukifika kwa nyumba tuta nini?
Bas, the same same guy ako hapa, acha tu open. Hapa akamuuliza hapa hivi. Kuna account number uliwatumia, si ndio? There's an account number jamaa amesend, akamwambia niekee pesa yangu yote hapo. Huyo akamuuliza, lakini bro, how is the deal? Huyo akamwambia nyinyi ndio mnachelewesha. Huyo akamwambia unajua kikosi yetu huyo sasa mwingine huyu sijui anajiita Pinki ama Pinchi. Kuingia kwa kikosi yetu lazima ukue umesababisha kila kitu. Cause huyo mama sisi kama unataka tukupee pesa yote unless huyu mama tumemmaliza. We ukamwambia si mama tushaanza process. I think now she's sick na kwa hospitali. I think that is your job. Huyo akamwambia si ndo tunafanya hiyo kazi but until the day your mother in law will die.
But babe usikasirike. Usikasirike.
Ah, acha kwanza.
Akamwambia until the day your mother in law will die ndo tutakumalizia pesa yote.
Acha amalize kusoma.
Kama huyo mama hatakufa hatuwezi kupea pesa yote.
Hey.
Tuambie tu ukweli.
So babe, hivyo venye nafikiria ndivyo umekuwa ukifanya behind my back. Yaani venye tumeanza kupata mali hivi kidogo hivyo ndivyo umekuwa ukifanya.
Sasa unajua okay, sawa, na haina shida
Ongea tu ukweli, yeah.
Unataka kutoa mamangu kafara.
Aya, hii picha Huyu mama ni mgani?
tuta nini?
Mamangu.
Hii picha ni ya mgani? Huyu ni mama ni mgani huyu? Hii picha ni ya nani?
Huo ni mamangu,
Bro,
Kwanza.
huo ni mamangu, nataka kutoa mama.
Wacha kwanza.
Wacha hii simu sikupei.
Ah, we bro.
Wacha kupigana.
Huo ni mamangu, unataka kutoa mamangu kafara. Hata hizi Bible ni za nini? Hizi Bible ni za nini?
Simama hapa.
We.
Hii ni Bible ama hata ni kitabu?
Ah, unataka kwenda wapi? Ah, simama hapa tuongee.
Hii
Unataka
Ngoja kwanza,
ni nini?
kwenda wapi?
unaona wife ananigonga bwana.
Hmm?
Ngoja kwanza ni.
Sasa si usimama hapa uongee.
Eh?
Unataka kutoroka, si ndio?
Ah, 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 ah,
Eh?
Simama hapa uongee.
ah, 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 ah.
Ngoja kwanza.
Si usimama hapa uongee nani?
Unataka kutoa mamangu unataka
Mova mtu anataka kutoroka.
Unaona?
mzee, huyu mzee anataka kutoa mamangu kafara.
Unaona? Nilikuwa nashangaa pastor Moses anakuja
Sikutoroka.
Mbona pastor mgani anakuja?
kwa msiba.
Sikutoroka.
Ah, tuelezee.
Ngoja kwanza ni.
Mama ya
Niache,
Ngoja.
huyu ako wapi?
Tuelezee unataka kwenda wapi?
Ngoja. Mama yake ako hosi.
Ako hosi, si ndio?
Eh.
niache,
Ako hosi ama ako nyumbani?
Ako hosi.
Aya, tuelezee ni nini unataka kufanya na mama mko? Ni nini?
niache, niache,
Sasa
Mwache ndugu yangu, mwache, wache kumshika.
ngoja kwanza.
niachilie,
Sikiza, Mova deal na huyu jamaa.
Nataka nini?
Deal na huyu.
niachilie. Hata hizi mabangoli unaninunulia na ni za
Wacha kwanza.
Tuelezee.
mashetani,
Ngoja ngoja.
Bro, si tuelezee.
chukua,
Ngoja, sikueleza sasa.
Hii ni nini? Chukua hii Biblia yako. Ni nini?
Pastor ndio unafanya zote hizi.
Wewe ni pastor mgani? Wewe ni pastor, si ndio?
niachilie.
Naitwa Pastor Moses, sawa?
Pastor Moses, ndio?
Eh.
Tuambie mama nani? Mama alianza kuwa mgonjwa lini?
Pasta mgani Kanyari?
Ngoja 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 kwanza.
Pasta na mtu hapa hivi yako.
Unaona sasa mmefanya nini yangu ime nini bwana?
Bro, useme tu ukweli.
Eh?
Bro, useme tu nini?
Out yangu imeharibika sasa, unaona?
Ah, bro, sikiza, one Mova yafaa deal na huyu jamaa.
Eh? Acha. Wacha tu.
Ah, tuelezee ukweli.
Nataka ku nini
Yaani hivi vitu venye tumekuwa tukienda hosi,
Uende wapi?
niende home. Sasa unaona out yangu imeharibika, unaona?
kazi mnavyotaka kutoa mamangu kafara.
Mwambie msichana. Mwambie tu.
Wewe shetani, shetani,
Si mwambie tu.
Sema shetani.
huyo mtu ni shetani, ni devil.
Tulia babe nikuambie. Tulia babe nikuelezee. Babe tulia.
Si useme.
Bibi ya nani? Bibi ya nani? Bibi ya nani? Bibi ya nani?
My dear, acha kuwa hivyo.
Usiniite hivyo, usiniite hivyo.
Wacha kuwa hivyo. Over these 6 years.
Niachilie.
Haya, wacha niendelee kusoma.
Ona, babe, twende home.
Endelea.
Wacha niendelee kusoma. Bro, kumbuka hii deal isipoiva mapema tutakukujia wewe mwenyewe.
Twende home.
Ukawaambia nishawapea kila kitu yenye mko nayo. Kama ni mamu nishawapea. Ni nini ingine mnataka?
For 6 years nimekaa na wewe, so umefika mahali
You are the one to try your best. Hakuna simu nakupea.
Hakuna simu tunakupea hapa.
unataka kuwa mamangu juu ya mali.
Hii ni police case.
Si akukudanganya.
Unatia my wife uchungu sana ukisoma hiyo.
Sasa wewe unamfanyia nini?
6 years.
Haya.
6 years zote.
Sasa unaona? Hebu kwanza leta hii simu.
Wewe unataka kuninyang'anya simu?
Leta simu yangu bwana.
Hebu tulia.
Ongea na bibi yako.
Leta simu yangu.
Simu unachukua ya nini? Si
Umepatikana kwa
Unaona, nataka simu ndio tuende home.
ongea na bibi yako.
Ongea na bibi yako kwanza.
Unaona kuna machungu bwana.
Ongea na bibi yako nani?
Na unajua hii uchungu yake.
Usijaribu kunishika.
6 years.
Mova deal na huyu jamaa.
Ngoja.
Wacha kunishika.
Hii uchungu,
Ongea.
Mova shika huyu jamaa.
wewe toka bwana.
Oh, anatuchapa.
Utanishika. Ndio nakwambia
Nani? Tutakosana na wewe.
Ona, sasa ni ona.
Eh? Si vita.
Sasa nini unaangalia mwenzako huko?
Si vita.
Ona.
Si
Director huyu. Wacha.
Ui. Hebu nishike hivi.
Mova deal na huyu jamaa. Mimi sitaki kumpiga huyu. Si utulie we nani, tulia. Ongelesha bibi yako huko, wewe unaanza kukunini huko. Si utulie hapa. Utatulia. Mpe simu bwana.
Imagine for 6 years.
Tulia hapa.
For 6 years.
Kuja tu.
For 6 years tumevumiliana. Alafu mzee hata unafaa hata kumaliza hata for 6 years.
Ngoja bwana.
Wewe unajifanya hata afadhali Pastor Kanyari.
Mnanivamia bwana.
Sasa unataka aje?
Wewe hata afadhali wewe unataka kuua watu.
Mnanivamia.
Wewe unataka kuua watu for 6 years.
Eh? Mnanivamia.
Wewe unajifanya pastor hapa, si ndio?
Now babe, babe tulia. Babe tulia.
Babe nini una babe nani?
Tulia.
Una babe nani?
Tulia babe.
Una babe nani?
Tulia nikuelezee.
Una babe nani? Ama unafikiri uko na nguvu sana?
Haya, mpige deal na yeye.
Una babe nani? Una babe nani?
Hata hauna nguvu na unadunia hapa hivi, bibi anakushinda nguvu hapa.
Una babe nani? Una babe nani?
Babe tulia.
Hmm?
Tulia nikuelezee.
For 6 years unataka kunimalizia mamangu.
Tulia.
Hmm?
Tulia.
Mwambie ukweli.
Niache.
Ndio
Tulia.
Niache hizo mkono zako chafu, niache.
umesacrifice mamake. Hii ugonjwa ya mamake ndio unajua.
Niache, niachilie.
Ngoja babe. Leo unaniita mchafu babe.
Nikuulize ndugu yangu.
Wewe ni mchawi, muuaji.
Eh?
Nikuulize wewe.
Muuaji anataka
We acha na
Upe simama hapa.
kunimaliza.
wewe nawe acha ujinga bwana.
Simama hapa uniongeleshe.
Mchawi.
Acha ujinga bwana.
Mwafa huyu jamaa. Unajua tunaenda na wewe nani?
Acha ujinga. Acha ujinga.
Ona, tulia kwanza.
Acha ujinga bwana.
Tulia.
Nitakupiga ngumi.
Tulia.
Unajua nitaweka chini upasta kidogo niwapige ngumi.
Ona, tulia.
Eh?
Pigeni yeye.
Unafanya makosa unasema utatupiga ngumi.
Pigeni.
Tupige tu.
Wewe ni muuaji.
Tuue.
Na Bible zake hapo hivi za nini?
Mova, wachana na huyu jamaa. Hizi mabiblia ndio unabeba kukusacrifice watu nazo.
Hizi ni za nini? Eh? Una sacrifice
Tuue tu basi.
Kuja hapa.
watu na Biblia.
Sikiza.
Director, achana na yeye.
Wacha utaenda kwa shetani.
Achana na yeye.
Give me my
Kitu tushajua wewe ndio the cause of Ugonjwa ya huyu msichana ni wewe.
Bible gani? Bible gani?
Shika nani simu uende. Shika simu yako. Wachana na yeye.
Kwenda kabisa mimi.
Wajinga. Kwenda kabisa.
So unaenda wapi? Enda hata na hizi magari zako, hata kumbe hata ni za shetani.
Hebu nikuulize, mamake alianza kuwa mgonjwa lini?
Mamangu amekuwa mgonjwa kutoka last year.
Sasa unajifungia kwa gari, Unajifungia kwa gari?
Kutoka last year. Kutoka last year. Hmm? Kutoka last year ndo amekuwa kwa KU, tulikuwa tumempeleka KU. Alafu tulikuwa tunafikiria ni ugonjwa, kumbe all along.
Venye anakufananisha na mzee ni mara.
All along alikuwa anataka kutoa mamangu kafara.
Huyu atawagonga huyu, toka mbele. Sasa unahepa? Unataka kuhepa?
Acha aende. Acha aende. Juu ya hizo mashetani. Unaenda wapi? Rudi, rudi hapa.
Wachana tu na yeye. Mrembo, achana.
Unaenda wapi?
Wachana na yeye.
Rudi hapo uniambie ulikuwa unataka kutoa mwingine kafara juu ya nini?
Rudi, wachana na yeye.
Kenda.
Hii ni gani sasa surely? My people. What is this? Ndio tumekuwa tunaambiana.
Ona huu pasta.
Huyu demu. Songesha ni rolia hapa.
Ona pasta.
Kuja mrembo, kuja, kuja. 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 Nikuulize, huyu jamaa mumekaa naye muda upi? Can we find somewhere tukae chini utuongeleshe kidogo?
Yaani unakaa na mtu for 6 years. Baadaye unakuja kurealize hiyo uchungu yenye unapitia najua.
Sasa ametoroka ameenda wapi?
Anajua. Anajua chenye unapitia na ananichekesha hapa hivi, ananileta hadi ma out akiniambia hapa, "Babe, babe, everything will be okay." Ushaifanya hivyo, ujui pain yenye nasikia.
Kuna mahali umeumia? Umeumia wapi?
Ujui uchungu yenye nasikia, hata sijui kama naweza ongea saa hizi.
Direct.
Tutafute tu mahali tukae tuongee kidogo sababu
For 6 years. Mtu unakaa naye vizuri.
Okay, madam, fanya hivi.
Alafu unakuja kurealize alikuwa anafanya.
Wacha tulia, Cool down, utatuelezea tutajua. My people, mimi sina lingine. Wacha tuangalie mahali apate pumzi kidogo. Tuone kama anaweza tuelezea hii mambo kiundani pia si tujue ni mambo magani yanaendelea. Mimi nimesema asanteni sana. Tupatane next time kwa follow up yao. Thank you. Bye bye.